Aje hapa aendelee na uongozi. Sisi wengine tuna
Eneo bunge la Kitutu Masaba sasa ni eneo la tatu katika jamii kubwa ya Bagusi hapa Nyanza kufanya uchaguzi mdogo tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Hii ni baada ya maeneo ya Bomachoge na Mugirango Kusini kufanya chaguzi ndogo na waliokuwa wabunge Joel Onyancha na James Omingo Magara kubanduliwa kwenye viti hivyo. Sasa ni zamu ya Walter Nyambati kukitetea kiti chake kwenye uchaguzi mdogo utakaofanywa Jumatatu ijayo tarehe 28 mwezi huu wa Novemba. Walter Nyambati hii leo alipokea ugeni na uungwaji mkono kutoka kwa Waziri Chirau Ali Mwakwere aliyefika labda kumpa dondoo muhimu za kushinda uchaguzi mdogo kama alivyofanya yeye huko kwake Matuga.
Nyinyi ndugu zetu wa Kitutu Masaba, mna kazi ambayo ni muhimu muifanye sawa sawa. Kazi hii naifananisha na kazi tuliyoifanya sisi watu wa Matuga mwaka jana, ambapo mimi nilipata kura nyingi zaidi ya zile nilizopata mwaka 2007.
Si mumeamua? Si mtanirudisha nimalize kazi ile nimeanza? Si mtanirudisha nijenge mashule yetu yale tumeanza kujenga?
Shadrack Mose wa chama cha Kenya National Congress aliyetembelea maeneo ya Keroka na viunga vyake akisaka kura kutoka chumba hadi chumba amedai kwamba visa vya ununuzi wa kura vimeanza kuchipuka kwenye mbinu anayoitaja kuwa mgombeaji mmoja anaitumia katika maeneo anayohofu kuwa hana uungwaji mkono.
Wenzangu wengine wameanza kununua kura wakihofia kwamba sehemu fulani ambao hawana wafuasi ama hawajulikani huko watashindwa.
Vigogo wa kisiasa na wakuu wa vyama vikuu nchini wakiendeleza kampeni za kuwanadi wagombeaji wao. Mwenyekiti wa chama cha NARC Kenya Martha Karua leo hii alifika kuwasihi wapiga kura kumchagua Nyambega Moses.
Nyambati tunajuana, ni rafiki, tulikuwa bunge na yeye, lakini miaka 4 nimejaribu kukumbuka ni nini alisema huko, sijakumbuka. Pengine nyinyi mnajua. Nasema kama mtu ana nafasi ya kwenda bunge na miaka 4 hujasikika, unataka kurudi mwaka moja ukafanya nini?
Lazima mjikomboe kwa kuchagua viongozi ambao wamejitolea kuwafanyia kazi na kuwatetea. That is the only way. Kwa hivyo Nyambega amekuja hapa akiwa na nia ya kusimamia vizuri masilahi ya wananchi.
Ni safari ya pili sasa kwa mwenyekiti wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kufika katika eneo hili kwa ajili ya kumpigia upatu mgombea wa kiti hiki Moses Nyambega, akisema kwamba aliyekuwa mbunge wa sehemu hii Walter Nyambati rekodi yake ya maendeleo inatiwa shauku. Kutoka hapa mimi naitwa Frank Otieno wa KTN leo kutoka eneo bunge la Kitutu Masaba.